Mwezi. Okay, poa, twenzetu. Ehe.
Mimi ni mwana TikTok, siko upande wa Mariamu wala siko upande wa Kitasa, lakini leo nilikuwa nataka nishuhudie ili tujue nani mshindi, kwa sababu haya mambo tumeyasikiza mpaka tumechoka, kwa sababu Mariamu anaongea, Kitasa haongei. Sasa leo tutaka kujua baada ya kukutana nini kitatokea. Niko hapa tangu saa 9, mimi na mtoto mdogo nanyonyesha, nilikuja naye mchana
Wewe umetokea wapi?
Mwananyamala, mimi nakaa Mwananyamala.
Wewe unahisi kati ya Mariam na Feti nani amemwanza mwenzie?
Yaani mpaka hapa yani inavyoonekana huyu dada kuna kitu amewazidi. Kuna kitu amewazidi.
Ehe, nakusikiliza.
Yaani haiwezekani watu 10, 7 mtu mmoja wote anawachanganya kichwa. Itakuwa kuna kitu amewazidi.
Wewe unahisi kitu gani ambacho Feti amewazidi wenzie?
Yaani kitu ambacho nahisi kama atakuwa amewazidi maendeleo, uzuri, lakini pia ukute Kitasa ni mdogo kwao kwa umri, alafu anawatikisa.
Nasikia wanasema kwamba Kitasa ana feki, yale mawigi sio OG, duka kafunguliwa na bwana, lakini pia pesa ambazo tunashuhudia kuona kwenye mashughuli ambazo anatunza ni pesa ambazo huwa anaazima. Wewe kama timu Kitasa, hii unalizungumzia vipi?
Kwenye hili mimi nakataa, kwa sababu mimi huyu dada tangu nimeanza kumsikia ni muda mrefu sana, na sijawahi kuhisi kama ana feki, kwa sababu huyu mdada, kuna wadada wako Magomeni walikuwa mashoga zake, nao wadada wote wana maisha mazuri, wako vizuri. Ina maana huyu ukiambatana naye usipokaa vizuri akili zako zitakuwa sio nzuri. Kwa hiyo inawezekana hicho ndio kitu ambacho wao hawapendi. Lakini pia mimi nimekaa hapa muda mrefu, Mariam katuangusha. Kwanza wale watu waliowaleta wale, mimi sio mwenyeji sana Ujiji, lakini Ujiji kuna wadada wazuri sana. Wale wadada Mariam waseme ukweli amewatoa wapi?
Cha mwisho cha kumalizia, unaomba nini Mariam?
Cha mwisho mimi leo kumwambia Mariam akubali tu matokeo. Ameshindwa.
Mariam ameshinda kweli,
Ameshindwa. Kitasa yuko lele lele. Mimi siko upande wa Kitasa wala wa Mariam, lakini leo nataka nione nini kitatokea. Lakini kwa hiki nilichokiona, Kitasa
lakini naona jeshi limeondoka na hisi wameenda kujipanga, wanarudi. Kama watarudi, unahisi watarudi kwa gia ipi?
nasema hivi, hata wakirudi haiwezi kuleta maana, kwa sababu watu tangu saa 9 Kitasa kaweka mziki, tarumbeta, watu wamekunywa, wamekula, kwanza wamependeza. Kwanza wamefanyaje?
Pendeza.
Wamependeza. Nywele nzuri, kijora kizuri, wamevaa sendo nzuri mguuni. Balaa liko kwa watu wake. Mungu nisamehe. Kaka unanitia ubaya.
Okay, asante sana.
Kwa zamu yangu, Mariamu nisamehe, mimi sio mtu mbaya, lakini kwenye hili akubali matokeo.
Okay, asante. Okay, asante sana sisi kwa time yako. Umetisha sana. Eh bana, huu ni moja kati ya TikTokers ambao wanafanya poa sana, na yeye amekuja hapa usiku wa leo kuangalia nani mshindi kati ya Feti pamoja na Mariam. Sisi tuko hapa mpaka mwisho tujue nini ni nini, nani ni nani, and vitu kaa hizo hapo. Make sure kwamba una subscribe YouTube channel yetu ili kuwa kwanza kupata notifications zetu, lakini pia unatufollow kupitia X, TikTok pamoja na YouTube pamoja na Instagram, by the way, no, sorry, pamoja na Instagram kama Alfa TV. Thank you so much for your time. Tuendelee kupata burudani, au sio? You that.